Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron bado anasimamia kile anachokiamini na anasema sasa kwamba mashambulizi ya Israel Gaza yatasababisha maafa. Rais wa Ufaransa ni miongoni mwa marais wa mwanzo kutamka wazi kulitambua taifa la Palestina. Na wakati huu baada ya Israel kuamua kufanya mashambulizi na kutaka kuwaondoa wakazi wa ukanda wa Gaza, sasa Macron anasema mashambulizi haya ya Israel yatakuja kusababisha maafa makubwa katika eneo la ukanda wa Gaza. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kile ambacho Emmanuel Macron anakieleza ni wazi kitakuja kusababisha makundi kutokea zaidi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Lakini hata kama Israel itafanikiwa kuwaondoa wakazi wote katika eneo la ukanda wa Gaza, ifahamike lazima yatatokea makundi mengine ambayo yatapambana zaidi. Ikumbukwe kuna makundi matatu ambayo yanapambana na Israel: kundi la Hamas, lakini pia Hizbullah pamoja na kundi la Wahouthi kutoka nchini Yemen. Lakini yanaibuka makundi mengine madogo madogo ikiwa ni pamoja na Islamic Jihad ambalo limeanzisha mashambulizi na wiki iliyopita limeua karibia wanajeshi zaidi ya 50 huko katika ukanda wa Gaza. Rais Emmanuel Macron amesema kuwa mashambulizi ya kijeshi haya ambayo Israel imeamua kuyafanya ili kuliteka jiji la Gaza yanaweza yakasababisha hali kuwa mbaya zaidi kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Palestina na upande wa Israel. Katika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, Macron amesema mpango huo wa Israel utalitumbukiza eneo hilo katika vita vya kudumu, akisisitiza wito wake wa ujumbe wa kimataifa wa kuleta utulivu. Wakati huo huo, mashirika ya misaada ya kimataifa yamesema hayajaweza kupeleka misaada ya makazi kwa wakazi wa ukanda wa Gaza licha ya mamlaka ya Israel kusema kuwa imeondoa vizuizi dhidi ya misaada. Mashirika hayo yameonya kuwa kuendelea kuchelewa kupelekwa misaada hiyo huenda kukasababisha vifo vingi vya raia wasiokuwa na hatia katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Lakini Israel inaweza kubadili mkakati wake wa kivita. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanahisi ni kwamba Israel itatengwa, isipokuwa tu itabaki na Marekani, mshirika wake wa kudumu. Wakfu wa ukwasi wa Norway ambao ndio mkubwa zaidi duniani huko nchini Israel umeanza kujiondoa katika kampuni za Israel na kujiunga na wimbi la mataifa yanayomwekea shinikizo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuhusu vita vya ukanda wa Gaza. Kuu ni je, vikwazo vya kimataifa na misururu ya ususiaji vinaweza kuilazimisha Israel kubadili mkakati wake wa kivita? Serikali ya Israel imebaki kimya kuhusu uamuzi huo wa Norway wa Agasti 11 wa kuondoa sehemu ya uwekezaji wake katika kampuni kadhaa za Israel, hatua inayochochewa na masuala ya kimaadili kuhusiana na vita vya Gaza. Mfuko wa hazina wa Norway wenye thamani ya dola trilioni 2 ulitangaza kuondoa uwekezaji wake kutoka katika kampuni 11 zinazohusishwa na Israel na kuvunja kandarasi na wasimamizi wa mali walioko nchini humo. Wakfu huo ulianzisha uchunguzi wa haraka baada ya ripoti za vyombo vya habari kufichua kuwa mfuko huo uliwekeza katika kampuni iliyotengeneza vipuri vya ndege za kivita za Israel. Wakati vyombo vya habari vya Israel viliita hatua ya Norway kuwa ya kutisha sana na ya kisiasa, wachambuzi wengine wanaamini maafisa wa Israel wanachagua kwa makusudi kubaki kimya kwa hofu ya kulipa nguvu vuguvugu la ususiaji, uondoaji na uwekezaji na vikwazo BDS ambalo limekuwa likifanya kampeni dhidi ya Israel kwa kipindi cha miongo miwili iliyopita. Hata hivyo, imepata mafanikio kadhaa ya kimaadili na ya kifedha kwa kushinikiza taasisi na mashirika ya serikali kukata uhusiano na taasisi za Israel. Na hiki ndicho ambacho Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakieleza kwamba Israel itakutana na changamoto kubwa, na moja kati ya mambo ambayo yataikuta Israel ni kutengwa na mataifa ya ulimwengu, lakini pia vita kubwa kutokea katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.